Namna hiyo, ndugu mtazamaji wa barmedas.tv, karibu sana katika kipengele kizuri, kipengele cha mdahalo. Na hivi leo atakayekuwa na kuongoza kipengele hiki ni mimi mwanahabari mtoto Mariam Daudi kutoka hapa jijini Mwanza nchini Tanzania. Na hivi leo nimeweza kutembelea katika shule ya sekondari Nyegezi. Wenzangu, mambo? Hamjambo? Wi wa. Ndugu mtazamaji, matumaini yangu umeweza kusikia, na hivi leo tutakuwa na mada nzuri, mada inayosema je, miundombinu ya shuleni ni rafiki kwa wanafunzi kujifunzia? Na hivi leo watoto wenzangu wataweza kuniambia nini maana ya miundombinu, lakini pia wataweza kusema kwa ni miundombinu ni mizuri kwa kujifunzia ama la. Naona fursa kabisa kuchangia kwa kupitia nambari 0739 500 220. Nikianza hapa kwa upande wangu wa kulia, kaka, naomba ujitambulishe.
Kwa majina yangu naitwa Joshua Matayo Sukwa, nipo kidato cha tatu katika shule ya Nyegezi kwa kidato cha nne.
Asante sana ndugu mtazamaji, na huyo ni mmoja wapo wanafunzi katika shule hii ya sekondari Nyegezi ambapo anasema yuko kidato cha tatu. Nikifuata hapo kwa dadangu, naomba ujitambulishe, unaitwa nani na uko kidato cha ngapi?
Kwa majina naitwa Chausiku Gerard, niko kidato cha tatu. Mwaka kesho natumaini nitaingia kidato cha nne.
Asante sana, labda naomba ongeza kuniambia nini maana ya miundombinu.
Kwa upande wangu najua miundombinu inajumuisha barabara pamoja na usafiri pamoja na mawasiliano. Kwa upande wa usafiri tunaweza tukajumuisha barabara, reli na kadhalika. Kwa upande wa mawasiliano tunaweza tukajumuisha minara ile ya mawasiliano, kimfano kuna minara ya Vodacom, Tigo na kadhalika.
Asante sana ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu umeweza kujua kwa nini maana ya miundombinu. Watoto wi wa.
Majina naitwa Jonas Anton, natokea shule ya msingi shule ya sekondari Nyegezi.
Asante sana, labda ungeweza kuniambia je, miundombinu ya kujifunzia hapa shuleni ni iko vizuri?
Kwa upande wangu mimi katika hii shule naona kama miundombinu ipo, sababu kuna maji yako pale, kuna majengo mengine hapo yanaongezeka.
Asante sana kaka hapa. Nikifuata hapa kwa upande wangu kaka hapa, naomba ujitambulishe.
Kwa majina naitwa Baltazar Emmanuel, nasoma shule ya sekondari Nyegezi, nipo kidato cha kwanza.
Labda ungeweza kuniambia labda miundombinu ni rafiki kwa kujifunzia?
Baadhi ya miundombinu hapa shuleni sio rafiki, kama upande wa michezo sio rafiki sana. Hatuna viwanja, vifaa vya michezo kama mpira havipo.
Kwa majina naitwa Dorothea Alois, ni mwanafunzi wa kidato cha 3A katika shule ya sekondari Nyegezi.
Asante sana. Labda na wewe labda una maoni gani kuhusiana na hii mada inayosema je, miundombinu ya kujifunzia shuleni ni rafiki kwa wanafunzi?
Kwa upande wangu naweza kusema kwamba baadhi ya miundombinu ni rafiki, ila kwa miundombinu baadhi pia inaweza kuwa sio rafiki. Kwa mfano, kwa upande wa miundombinu ambayo sio rafiki, kuna upande wa viti. Katika shule yetu tuna upungufu mkubwa sana wa viti na meza za kujifunzia.
Asante sana ndugu mtazamaji wa barmedas.tv, na wewe nao fursa kabisa ya kuchangia kupitia nambari 0739 500 220.
Miundombinu ya shule yetu sio rafiki kujifunza kwa sababu ina vyumba vya madarasa vichache ambapo wanafunzi wanalazimika kusomea mpaka kwenye maabara ambazo bado ziko katika mwendelezo wa ujenzi.
Asante sana. Labda ningependa kujua kwa upande wa maktaba za kujifunzia, labda na penyewe ni rafiki?
Hapana, hatuna maktaba.
Kwa nini inakuwa hivyo? Afu labda mmesha kukaaga labda na mwalimu mkuu ama mwalimu msaidizi ama mwalimu wa darasa kuongelea swala hili?
Hapana, hatukuwahi kukaa. Beibe beibe. Beibe beibe. Shika kichwa, shika mabega, anza kucheza kiduku. Kiduku. Beibe beibe. Beibe beibe. Shika kichwa,
Asante sana ndugu mtazamaji wa barmedas.tv, na nipo katika shule ya sekondari Nyegezi ambapo hivi leo nilikuwa na watoto wenzangu wa kidato cha kwanza na kidato cha tatu, lakini ndo tunaelekea ukingoni mwa mada ambapo nilikuwa nataka watoto baadhi wangependa kutoa ushauri. Kwanza hapa kwa kaka yangu hapa, naomba ujitambulishe.
Kwa majina naitwa Baraka Amri, nasoma form 1B.
Asante sana. Labda una ushauri gani kwa ndugu mtazamaji wa barmedas.tv anayekutazama sasa, labda na watoto wenzako wanaokutazama, labda una ushauri gani kuhusiana na mada hii?
Ushauri wa kwanza ni kwanza serikali ijitahidi kutuletea walimu wa sayansi na vifaa ambavyo vitawasaidia wanafunzi kusoma kwa bidii ili kuweza kufaulu mitihani yao na kuweza kutimiza malengo ya maisha yao. Na cha pili ni kuweza kusaidia katika hizi shule za serikali au shule zingine kuweka uzio angalau utakaoweza kusaidia ambao vitu vitakuwa vinafanyika nje na shule visiwe vinaonekana shule ili kupoteza wanafunzi wanapokuwa darasani.
Asante sana, kaweza kutoa ushauri mzuri. Watoto mpigeni makofi. Asante sana. Hapa namalizia dada yetu wa mwisho kabisa ambaye ataweza kutoa ushauri wake kuhusiana na mada inayosema je, miundombinu ya shuleni ni rafiki kwa wanafunzi?
Asante sana. Kwa jina naitwa Jerumana Emmanuel, nasoma form 1B shule ya Nyegezi Secondary. Ushauri wangu ni kwamba napenda kushauri serikali kwamba iweze kuongeza walimu wa sayansi katika shule yetu ya Nyegezi. Hatuna walimu wa sayansi, wako wachache sana, na maabara za shule yetu hazijakamilika. Napenda kuiambia serikali iweze kumalizia maabara hizi ili wale wanafunzi wa sayansi waweze kufanya practical vizuri. Asante.
Asante sana. Lakini kabla hapo nataka nitoe tena nafasi ya upendeleo kwa hapa kwa dada hapa, naona amependeza. Kwanza habari za saa hizi.
Nzuri.
Anaomba ujitambulishe, unaitwa nani na uko kidato cha ngapi?
Naitwa Dorothea Alois, ni mwanafunzi wa kidato cha 3A.
Asante sana. Naona sijui umevaa skafu, sijui ni nini, labda hii inamaanisha nini?
Hichi ni kitambulisho cha kunitambulisha kwamba mimi ni mwanafunzi wa shule ya sekondari Nyegezi.
Cha? Asante sana. Labda ningependa utoe ushauri wako kwa serikali, lakini pia jamii na ndugu mtazamaji anayekutazama.
Mimi ningependa kuomba kwamba mtu yoyote yule ambaye anajisikia kutoa mchango wake kwa wanafunzi ili hao wanafunzi siku moja waje waishi malengo yao ambayo wanayo, anaruhusiwa, milango iko wazi, tunamkaribisha. Chochote kile alichonacho, kidogo kikubwa, atuletee. Kwa namna moja ama nyingine kinaweza kusababisha maendeleo yakapatikana katika shule yetu.
Watoto wenzangu, tuweze kumwaga mtazamaji wa kusema bye. Ndugu mtazamaji wa barmedas.tv, tumefikia mwisho wa kipengele kizima, kipengele cha mdahalo, ambapo hivi leo umeweza kusikia wanafunzi wa shule ya sekondari Nyegezi, ambapo hivi leo ulikuwa nami mtoto mwanahabari Mariam Daudi. Tukutane wiki ijayo.